Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu alinijibu klipu niliyotoa wa kutoka Luo Nyanza ambayo iliwaishi hapa Mombasa. Nashukuru sana kauli yake. Kwanza alivyosema, alivyodai kwamba yeye ni Mjaluo kutoka wapi Kisumu na chama ni chao cha ODM. Nashukuru sana ya kwamba na mimi pia watakana nashukuru wakazi wa Mombasa ya kwamba wamewahifadhi hapa, wamewahifadhi hapa. Maiti zenu mnapofariki hapa huwa mwapelekana wapi? Luo Nyanza, ya kwamba kuwa nyinyi si wenyeji wa hapa, ni wenyeji wa wapi? Wa Luo Nyanza. Pili, ndugu yangu, mimi nashukuru chama cha ODM mmedhihirisha wazi kwamba ni chama cha Luo Nyanza, ni chama cha Luo Nyanza, si chama cha huku. Lakini nakuhakikishia ndugu yangu, 227 chama hichi kitakuwa katika kaburi la sahau. Ndio kaona ndugu yetu Kidero na Obado wanataka kujikomboa katika utumwa wa masta wenu Raila Odinga. Wanataka kujikomboa kwa utumwa wa masta wenu Raila Odinga kwa katabia kama hizi zenu, ya kwamba nyinyi mmepiga kura Mombasa kwa hiari yenu, hamkulazimishwa, hamkulazimishwa kupiga kura Mombasa. Na chama cha ODM ndio chaenda harijajo ya kwamba 227 mtu yoyote atakayesimama na chama cha ODM basi jua ataanguka, basi jua ataanguka. Na yule mganga alikuwa kwa akimtibu Raila Odinga kuhusu masala ya kisiasa ashakwenda na maji. Ndio kaona safari hii hata damu Kenya haikumwagika, damu haikumwagika licha ya Kenya nzima, hata kule Luo Nyanza damu haikumwagika. Sasa ndugu yangu, ukija ukisema ati mumezunguka nyinyi kumwombea Mheshimiwa Abdul Swamad kwa hiari yenu mwafaidika, si kwa mwalipwa nyinyi? Kwani mwafanyia bure? Mbona kule Luo Nyanza hatujaona wengine wakizunguka wakimwombea mninio kura, Anyang' Nyong'o kura, kabila nyingine? Si nyinyi mwadefend sehemu yenu? Na hapa tuachieni wenyewe. Hata Raila Odinga aliwahi kusema waachieni wakazi wa pwani nyadhifa zao, si zenu hizi bosi. Leo mwadimandi nini na si zenu? Sasa sisi twashangaa nyinyi wenyewe mnapofariki huwa mwenda wapi? Mwazikana wapi? Luo Nyanza. Kwa hivyo ndugu yangu, jua mimi nakuhakikishia haya, andika chini 227 ODM ndani ya Kenya nzima itabakia Luo Nyanza kwisha, kulingana na kauli zako. Ndio maana Junet Mohamed akasema ndani ya bunge kwamba wao ni ng'ombe. Sasa kumbe hawa ng'ombe bado wako eh? Hawa ng'ombe kumbe bado wako, wafata nini njia. Kwa hivyo kumbe Junet Mohamed hakukosea kwamba kuna ng'ombe na ng'ombe ndio hawa tuwaona wajitokeza, ndugu yangu. Kwa hiyo ODM kumbe ni chama cha ng'ombe kulingana na kauli ya nani? Ya Junet, si mimi, ndani ya bunge la Kenya, si bunge la kaunti. Kwa hivyo ndugu yangu, mimi nakushukuru sana na kupongeza sana kudhihirisha kwamba ODM ni chama cha Wajaluo. Hilo full stop, ni chama cha Wajaluo. Kwa hiyo sisi tukuhakikishia hii 222 imedhihirika ya kwamba demokrasia iko kiasi gani ndani ya Kenya. Na Raila Odinga hata kwako tena katika ulingo wa kisiasa, kwa sababu yule mganga alikuwa akitoa makafara hayuko tena. Ndio kaona sasa nchi imetulia ya Kenya, nchi imetulia. Hata kule kwenu Luo Nyanza hakukumwagika damu, na kama kumemwagika damu tuambie kumemwagika damu. Sisi tunampongeza Okoth Obado, Evans Kidero, wao wanataka kuwakomboa nyinyi, kuwakomboa nyinyi katika utumwa wa masta wenu Raila Odinga, kwa sababu kumbe wajinga bado wako. Leo mwadimandi Mombasa, mwadimandi nini? Mwadimandi nini? Mbona kule Nyanza hakuna kabila nyingine mnaikubali? Lakini leo ndio maana kuna wimbo wa Waswahili, kwa sababu wewe ni Mjaluo, mimi nakwambia kuna wimbo wa Waswahili wasema Wasohaya wana mji wao.
Wasohaya wana mji wao babu. Kwa hiyo sisi tumefurahi sana. Kwanza tafakari nyuma, mnapofariki nyinyi mwazikana wapi? Hamuzikani hapo, mwalikana Luo Nyanza, kwa sababu hapa si kwenu. Na makusudi ya kaunti, kila mwenye sehemu yake ajitawale kwake. Hii ndiyo ugatuzi. Ndio nikakwambia basi Mombasa iitwe Kisumu, ndugu yangu. Kwa hiyo mzee wangu, nimekubali maneno yako kwamba chama cha ODM ni cha Wajaluo, si cha Wakenya, ni cha Wajaluo. Kulingana na kauli yako wewe, ni cha Wajaluo. Ndugu yangu, pole sana. Kwa hiyo 222 andika chini kwamba Professa Naaman aliniambia 222 hii ndio mwisho wa ODM Kenya, mwisho wa ODM Kenya. Hakutakuwa hata na MCA, labda watakuwa kule Luo Nyanza, si Kenya nzima kama vile mwanzo. Mumedhihirika wazi kwamba chama cha ODM ni chama cha kidikteta. Leo angalia Bwana Manduku kwa sababu ya chama. Angalia Amerika vyama. Angalia Uganda, angalia Tanzania waliostaarabika. Lakini ndio nakwambia waso haya wana mji wao. Kwa hiyo sisi tunakwambia ndugu yangu ya kwamba pole sana. Basi mzikane Mombasa, msizikane Luo Nyanza. Hizi mochari zajaa. Mochari zajaa. Kwa hiyo kuwa na ufahamu, kuwa na siasa pevu. Kuwa na siasa pevu. Lakini ukifuata kauli za Junet zadhihirisha wazi kuwa wale ng'ombe bado wamo. Wale ng'ombe bado wamo. Si wajitokeza wa ng'ombe sasa kwamba chama cha ODM ni chama cha Wajaluo. Lakini nakuhakikishia ndugu yangu Evans Kidero, Okoth Obado, wale ndio wanataka kukomboa Wajaluo katika minyororo ya master wenu Raila Odinga. Lakini nyinyi bado katika usingizi wa Raila Odinga. Sasa ndio matatizo mko nayo. Hapa ulipofika bado una fikra za kwamba za kikabila na chuki. Leo wenyeji muwapande nyinyi ndio mtawale hapa. Haitawezekana ndugu yangu. Kule Luo Nyanza nataka nione county secretary. County secretary anaitwa Athumani. Waziri aitwa Omari. Machifu ofisa watokea huku kina Katana, Karisa, lakini leo hadi mwadimandi kwa sababu ya chama. Wewe nenda zako bwana. Chama chako kaa nacho Luo Nyanza. Na mazungumzo yako peleka Luo Nyanza. Nimekuelewa ndugu yangu, lakini nakwambia take it from me. Wakenya wamechoka na chama cha Raila ama chama cha ODM. Ukisema Waswahili hawakupiga kura, mumelazimishwa na nani mpige kura? Mngepiga Luo Nyanza. Nani akulazimisha upige kura Mombasa wewe? Nani akulazimisha upige kura Mombasa? Leo wadimandi nini wewe? Leo sisi umekuja hapa, mmekuja hapa kufanya kazi. Hamkuja hapa kututawala sisi. Mmekuja kufanya kazi, hamkuja kututawala. Kama ni utawala nendeni Luo Nyanza. Sawa baba, sawa ndugu yangu. Hapa mmekuja kufanya kazi, vitu tofauti. Kama uelewi na kuelewesha na kuona Kiswahili chako kina tabu, asema oh, mvutia ngozi mvutia kwake. La, kavutia Nyanza, si hapa. Hapa kuna wenyewe, kuna wanati. Hukulazimishwa wewe kupiga kura Mombasa. Na kama kwani unafikira hizo, Raila Odinga apata kura ngapi hapa? Nyinyi mwadai nini? Nyinyi mwadai nini? Raila Odinga ampata hapa viti vingapi? Ampata, apigiwa kura na nani? Hakupigiwa kura na wapwani. Leo mnampigia huyo gavana ndio mwadai. Mwadai nini nyinyi? Nendani mkadai Luo Nyanza. Ndugu yangu, mimi nataka uniambie mwazikana wapi? Tuona michango twaifanya sisi kina Muhammad. Mwapiga mangoma miezi mitatu miezi minne twachangisha. Mwachangisha na sisi twatoa. Tena mwatupata sisi tuwachangie msafirishe mili yenu Luo Nyanza. Mbona mtaki Luo Nyanza moja mkazikwa huku? Wewe wapi bosi? Shukran, nangoja jibu lako.